Sifa na utukufu kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Laka Hakadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa Kiebrania ambayo inamaanisha aliyeko, au tunasema mzee wa siku, mtu ambaye hakufungwa na muda. Unajua, unapoenda kusoma sayansi wanakuambia kuna kitu kinaitwa space and time. Kila mtu hapa duniani amefungwa na muda, space and time, lakini Mungu yeye yuko nje ya muda, ndio maana anaitwa mzee wa siku. Ndio inaitwa tunasema Yahawa. Bahashem ni kwa jina la, in the name kwa Kiingereza, kwa jina la Yahawashai. Mnayomuita Yesu Kristo, jina lake halisi anaitwa Yahawashai. Na kulingana na Biblia, kwa hizi siku tunazoenda, hizi siku tunazoelekea, ambapo kutakuwa na kitu tunaita dhiki kuu, ambao sasa hivi kitu tunachofundisha zaidi zaidi ni dhiki kuu, kwa sababu ndo muda ambao tunaelekea. Na ukiangalia Biblia nzima na ukubwa wake, kuna nabii tu mbili ndio ambazo hazijatimizwa na ndio tunazisubiria na tumefika kwenye wakati huo. Nabii ya kwanza ni dhiki kuu ambayo itakuja na alama ya mnyama kufanywa kuwa kitu cha lazima, na hiyo ishaanza na chanjo. Chanjo ni kitangulizi. Chanjo ile ni sawa, wanafanya nini? Tunaita wanafanya majaribio. Naona wanafanya majaribio kwa sababu wazungu ndivyo wanavyofanya hivyo. Wanafanya majaribio kwanza ya kitu fulani, wanaangalia response ya watu kwamba mtarespondi vipi. Kwa hiyo chanjo sio alama ya mnyama. Alama ya mnyama itakuja baada ya chanjo, na ukiichukua chanjo tayari wewe 100% utachukua na alama ya mnyama, kwa sababu chanjo hii ina vitu vidogo vidogo tunaita nano, tunaita nini? Nano technology au tunasema nanobot. Hizo nanobot ni kama nini? Tunasema ni kama microphage, artificial microphage. Unaposema microphage tunamaanisha kwenye mwili wako ule mfumo wa kinga kuna vitu au kuna chembe chembe ndogo ambazo zinafanyaje, zinapambana na wadudu tunasema.
Antibodies.
Kwa hiyo wazungu wao wakaona kwamba Mungu alikuwa hajui kuumba, kwa hiyo wakaja na artificial hizo microphage, hizo nani nanotechnology ambayo ni artificial microphage zinakuwa na enzyme, inaitwa luciferase. Hiyo enzyme luciferase inapatikana kwa wale wadudu ambao wanatoaga mwanga. Kwa wale wadudu wanatoaga mwanga.
Blight bringing.
Kwa hiyo wale wadudu wanaotoaga mwanga wanakuwa na vile enzyme inaitwa luciferase, ndio maana wanaweza kutoa mwanga. Kwa hiyo zenyewe microphage zikiingia mle zinakuwa zinatoa mwanga, zinakuwa kama zinafanya nini, kama tunasema nini? Zinafanya namna, zinakuwa na mechanism ya namna ya kuwatrap wale bacteria au virus au nini. Kwa hiyo ndo tunasema kwamba hiyo ndio next stage ya nani ya hizi kinga. Mwanzo kinga ilikuwa tunaufanya mwili wako, upambane na nini? Na wadudu wenyewe. Lakini sasa hivi stage tuliyoingia ya nini? Ya chanjo ni chanjo inauambia, yani kwamba sisi tuseme kwamba chanjo, yani kwamba chanjo yenyewe inaenda kucommand mwili katika level ya nini, ya DNA. Ndio maana tunasema messenger RNA. Unaenda kucommand mwili katika level ya DNA. Unaona? Kama mwili ulikuwa haina hiyo mechanism ya kupambana na hao wadudu, yenyewe ndio ina kwa kufanya gene manipulation inaongeza vitu, inafanyaje, mwili wako unaweza kupambana na ile kitu. Ndio maana watu wengi sasa hivi wanaopokea chanjo unakuta wengine wanapata reaction ya ajabu sababu ya hiyo. Kwa hiyo ni wakati ambao tunaenda kwamba baada ya chanjo kinachofuata hapo ni alama ya mnyama. Ndio maana kama wewe umepokea chanjo hautaona shida sana kupokea alama ya mnyama, kwa sababu kwenye chanjo, unapopokea chanjo unapewa kibali, unapopewa kibali, kile kibali kinakuwezesha kuaccess baadhi ya nini, baadhi ya huduma, kusafiri nini, na wataendelea kukaza kama ilivyo kwa Australia.
Kusafiri.
Australia sasa hivi hauwezi kufanya kitu chochote. Australia sasa hivi wanakufuata mpaka nyumbani kwako. Australia sasa hivi hauruhusiwi, hata kama sisi tulivyokaa hivi tumesimama tunaongea, hauruhusiwi baadhi ya state. Australia sasa hivi hauruhusiwi kufanya kitu chochote. Sasa hivi wameshaanza, kwa mfano kama Marekani umeanza level ya makampuni, kwa sababu unajua Marekani ni nchi ya kidemokrasia, hawezi wakaja tu wakasema wana usipokuwa na chanjo hauwezi ukafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo makampuni yameanza kama individual, lakini yale makampuni yanapewa pressure na serikali. Unaona?
Kwa hiyo tunakoenda huko, yaani ni yeye umwamini Mungu kabisa au umwamini mzungu. Yaani kuna mambo mawili tu.
Mm.
Unaona? Umwamini Mungu kabisa au umwamini mzungu.
Mzungu.
Na unapomwamini Mungu, sasa hilo sio swala la kuanza kuulizana kama Mungu atafanyaje. Ndio maana inaitwa imani. Naona imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo twende kwenye kitabu cha tukaongea. Kwa hiyo ni kama nilivyokuwa naongea sasa hivi tumebakiza kama nabii mbili tu. Kuna dhiki kuu ambayo kwenye kitabu cha Yeremia 37 tunaita ni dhiki ya Yakobo. Dhiki kuu sio dhiki kwa watu wote. Dhiki kuu ni dhiki kwa Yakobo. Alafu tumebakiza na vita ya tatu ya nyuklia, vitu viwili. Ukishaona kwamba alama ya mnyama imekuwa wamefanya mandatory, kwamba wamefanya kuwa ya lazima, ujue vita ya tatu ya dunia inakuja hapo. Sababu pekee ambayo umeona vita ya tatu ya dunia haijatokea kwa sababu kuna unabii unatakiwa utokee. Nabii huwa zinatokea katika chronological order. Nabii fulani haiwezi katokea mbele ya ile nyingine.
Mm.
Unatakiwa itokee ile. Ikishatokea tu kuona alama ya mnyama imefanya kuwa ya lazima, vita ya tatu ya dunia haiwezi ikachukua hata miezi 6. Utakuwa ushaona dunia hapa imeshageuzwa kuwa kuzimu. Unaona? Kwa hiyo tunaenda kwenye Ufunuo wa Yohana ambao ni mstari ambao tunausoma sana sasa hivi kwa sababu ndo tunaishi katika hizo nyakati. Unaona? Kuanzia Ufunuo wa Yohana 12:9 nakwambia yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Kwa nini anasema nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani? Unaona? Kwenye Biblia ya Kiingereza anakuambia the old serpent.
Mm.
Ukienda kwenye garden kule, lile joka lilomfuataga Eve ndo lile lile ambalo tunapambana nalo sasa hivi.
Aha. Mhm. Sepat. Mhm.
Anakwambia aitwaye Ibilisi na Shetani, ambao neno Ibilisi inamaanisha mdanganyifu, ambao ndio tunaenda hapo kwa watoto wa Esau, ambao kwa hivi leo wanajiita, wana majina mbalimbali, wanajiita Wagiriki, wanajiita wazungu wa Ulaya, sijui wapi, wote hao ni watoto wa Esau. Anakwambia na Shetani audanganyaye ulimwengu wote. Umeudanganyaje ulimwengu? Nadhani kuna ushahidi wa kutosha. Tukianza kuongea kuanzia sasa hivi mpaka hata tutaweza kufika hadi kesho, namna gani wazungu wameudanganya ulimwengu. Unaona? Kwa hiyo tunaenda akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu. Na kama sasa hivi ulivyokuwa ufalme wa Esau baada ya Esau kuwa ametupwa kutoka kwenye utawala, sababu hili joka linaloongelewa hapa ni utawala wa Rumi.
Mm.
Na sasa hivi tupo tunaishi kwenye utawala wa Rumi, lakini katika wanajiitaje mataifa ya Ulaya, Umoja wa Ulaya wanajiita EU wanaita European Union na NATO, ambayo European Union ni umoja wa Ulaya katika sehemu ya uchumi.
Mm. Mm.
NATO ni umoja wa Ulaya katika sehemu ya jeshi.
Mm.
Unaona, kwa hiyo hiyo ndio Rumi. Mara ukienda kusoma kwenye nabii zingine wanakuambia lile joka lilipata jeraha, baadaye lile jeraha likapona. Hiyo inaenda kwa Rumi.
Mm.
Kuna kipindi fulani Rumi ilianguka, lakini baadaye wakaja kuanza kutawala tena kuanzia kwenye karne ya 14, kipindi tunaita Renaissance period.
Mm. Wakainuka. Mm.
Unaona? Kuna kipindi tunaita the Renaissance period. Unaona? Ambapo kuanzia mwaka gani? Kuanzia mwaka 400 AD mpaka kwenye 1300 kama sijakosea. Hicho ni kipindi ambacho sisi tulikuwa tunatawala Ulaya huko. Baadaye baada ya kuinuka wazungu, wakainuka kwenye familia inaitwa familia ya kina Borgia, the Borgia family, ndio hao waliinukaga wakawa ndio mapapa wa kwanza wa wazungu.
Hicho kipindi cha mwaka 400 mpaka 1300 ndio kipindi ambacho Mansa Musa alitokea hapo.
Mansa Musa alitokea mbele kidogo. Mansa Musa alitokea kwenye karne ya kama sio 15 ni 16. Hapo tayari tulikuwa tushaanguka.
Okay. Eh.
Tuseme kuna masalia tu yalibakia. Unaona tulivyoanza kuanguka hatukuanguka wote sawa.
Mm.
Kwa mfano Ulaya tulivyoanguka Ulaya, Urusi tulikuwa bado tunatawala.
Eh.
Ulaya tulianza kuanguka mapema kwenye karne kama ya 10 na kuanzia 13 kwenda 14.
Hmm.
Lakini huko ukienda Urusi tulianguka karne kuanzia karne ya 15 mpaka 16 tulikuwa tunaendelea kutawala. Unaona, kwa hiyo Afrika hapa ndio tukaja tukaanguka hiyo karne ya 16, na kuna baadhi ya nchi za Afrika mpaka karne ya 19 huko.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni process. Kwa hiyo hicho kitu kinaitwa Renaissance.
Mm.
Hiyo neno Renaissance inaitwa rebirth,
Mm.
kuzaliwa kwa utawala wa Rumi. Kwa hiyo lile jeraha lililoongelewa kwenye Biblia likawa limepona. Na kwa hiyo hili ndio joka. Hili joka ndio atakapokuja Yahawashai sasa na malaika zake, na tunasema na jeshi la mbinguni, atakuja kupambana nao.
Mm.
Hiyo ndo vita ambayo Yohana aliona, ambayo shetani na malaika zake walipigana na Mikaeli.
Mm.
Atakapo anakuja Yahawashai, nyuma yake kutakuwa na Mikaeli, kwa sababu Mikaeli ndio malaika wa vita mbinguni.
Mm.
Kwa hiyo Mikaeli atakuwa nyuma yake. Kwa hiyo itakuwa ni vita kati ya Mikaeli na lile joka ambayo ni Esau yule yule ambaye kwenye bustani ya Eden alikuwepo pia, ambaye ndio mpaka leo bado anaendelea kuwadanganya.
Mm.
Sasa hivi amekuja na mambo mapya. Kuna watu mpaka wanasema eti kwamba Mungu ni kwamba ni mipango ya Mungu kuchukua chanjo. Ndio yale yale. Wanaanza kusema eti kwamba wewe unapochukua chanjo unakuwa unaonyesha upendo kwa jirani yako, hautamwambukiza corona.
Mm.
Ndio lile lile joka la zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, mdanganyifu. Ngoja tuendelee kusoma tuende kwenye point. Anakwambia ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Sasa mtu unaweza kujiuliza wazungu wanatushtaki vipi? Unaona, wanapotengeneza hii mifumo mbalimbali, labda tuseme tuanzie tu kwenye porno, wanapotengeneza mapornography site, wanapotengeneza mavyakula ambayo yame contain nguruwe, wanapotengeneza haya masystem mbalimbali, au hizi tunasema hizi starehe mbalimbali ambazo wewe unaweza ukafanya.
Mm.
Kwa mfano ukienda Marekani yani kwamba yani wazungu walikujaga wakajua, kwa sababu wanatujuaga sisi, wanajua kwamba sisi ni watu ambao tunapenda starehe.
Mm.
Kwa hiyo wakatengenezaga sehemu za starehe ambazo ukienda kule ni unapata dhambi. Kwa Kiingereza tunaita the lust of the flesh, kwamba hii dunia imetengenezwa kukufanya wewe upate matamanio.
Yeah.
Unapopata matamanio unatenda dhambi, hapo yeye anakushtaki.
Mm.
Unaona, unapoenda kwenye pornography site kule, yeye anakushtaki. Mioyoni mwao wanasema, je, hawa ndio wana wa Mungu? Unaona wanachokifanya. Kwa hiyo hapo ndio namna wazungu wanapotushtaki hapo. Unaona? Anakuambia mstari wa 11, anakuambia nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Kwa hiyo hiki kipindi tunachoenda, huu muda tunaoenda, hatuhitaji sisi kuchukua silaha kwenda kupigana na adui zetu. Tutamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Hapo ndio inakuja swala la imani sasa. Anakuambia na kwa neno la ushuhuda wao. Unaposema neno la ushuhuda anamaanisha nabii au Biblia. Anakuambia ambapo hawakupenda maisha yao hata kufa. Unaona?
Mm.
Hicho ndio kipindi ambacho tunaelekea. Unatakiwa usiyapende maisha yako mpaka kufa. Unaona? Itafika sehemu hiyo. Kuna watu ambao wameandikiwa watakufa sasa hivi. Watakufa. Kama wameandikiwa utakufa, utakufa hata ufanyeje. Unaona? Kwa mfano inapokuja swala la alama ya mnyama, unaambiwa unachukua alama ya mnyama au uchukue. Baadhi ya sehemu inategemeana na scenario ambayo umeangukia.
Mm.
Sema sichukui, na basi tunakuua. Na kwa hiyo kuna baadhi ya watu watapitia mambo kama hayo. Anakuambia kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache. Kwa hiyo kutoka kipindi cha Renaissance mpaka sasa hivi ni muda mdogo tu. Unaona, ni muda mdogo tu mpaka sasa hivi tunaona jamaa sasa hivi anaanza anapata. Unajua wazungu wanapolazimisha hizi nchi waanze kuimplement sijui machanjo ya lazima, ni kwa sababu wanajua wakati wao ni mchache. Wanajuaje wakati wao ni mchache? Ni sawa na ukienda Misri ya zamani, wao wana wachawi wao huko.
Mm.
Kwa Kiingereza tunasema watu wanao perform divination, wachawi.
Mm.
Kwa hiyo wanataka, kwa Kiingereza wanaitaga mawalo, ndio wazungu wanao.
Mm.
Yaani uchawi wa wazungu si uchawi kama wa kwako wewe. Wana Hubble telescope huko, wanaweza kuangalia, wanaiona mpaka the universe.
Mm.
Kwa hiyo wanaona tayari kuna viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba nini Hawasha inataka kuja. Kwa mfano tukianza na chariot sighting, wewe tu ukiangalia kwa macho ya kawaida unaziona nyingi. Kwa mfano kama wanaoishi mataifa ya magharibi. Sasa yeye akiwa na Hubble telescope anaona ngapi?
Mm.
Kwa mfano kama kuna video moja niliiona Hawa jamaa wanaoenda huko kwenye space station kama wakina Elon Musk walichukuaga picha, wakaona jinsi chariot zile zinavyokuja na kuondoka, ni mamilioni ya mamilioni. Kwa hiyo kuna lile neno linalosema kwamba macho ya Bwana yapo kila mahali yakimwangalia muovu na nani.
Mm.
Hiyo ilikuwa inaongelea ni chariot. Chariot ziko kila mahali, sema wewe huzioni. Sasa wao wale kutumia yale manani yao wanaweza kuona.
Mm.
Kila siku zinakuja na kuondoka, zinaweza kutoa ripoti. Kuna hiyo video ipo, ngoja nitakuja nikutumie nikiangalia.
Mm.
Yaani ni ka video fulani, yani zipo nyingi kama matone ya maji zinaondoka kutoka duniani. Kwa hiyo wale mawaloki wale wanakuwa wanafuatilia. Unajua uchawi wa mzungu sio kama wa kwetu wa kuponda mizizi, yeye ni katika teknolojia. Wanaangalia, ukienda kusoma kwa tutaona kwenye kitabu cha Isaya. Ni kwamba wale wa nchi bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenye mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Na hiki kitendo cha sisi kuja kujijua kwamba sisi ni kina nani tukaanza kuhubiri, hiyo ndio naita, hiyo ndio sign ya mwisho. Tunasema hiyo ndio kiashiria cha mwisho kwamba huyu jamaa ufalme wake unakuja unafikia mwisho. Nakwambia, na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuuzi mwanamke yule mtoto aliyemzaa mwanaume. Unaona? Kwa hiyo tunaenda mstari wa 17 tunavuka, anasema joka akamkasirikia yule mwanamke. Ndio maana wazungu walikuja huku wakaua, chinja, fanyaje, sababu wana ghadhabu. Wana ghadhabu na mwanamke, na hilo neno mwanamke hapo linasimama badala ya taifa la Israeli. Anakwambia akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikazo amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yahawashai. Hao ndio tunawaita the elect au wateule, wale 144,000. Kwa hiyo hao ndio walio na ushuhuda. Unaposema kuwa na ushuhuda, unamaanisha kwamba unaielewa Biblia inasema nini. Sio kuelewa tu Biblia, unaelewa breakdown.
Mm.
Unajua kuna kuelewa Biblia na kuelewa breakdown ni sahihi.
Mm.
Huko ndio kuwa na ushuhuda wa mwanakondoo. Kwa mfano ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 19 nadhani ni 11, anakuambia ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii. Roho ya unabii, unajuaje roho ya unabii? Kwa kusoma Biblia. Anakuambia naye akasimama juu ya mchanga wa bahari, na hiyo neno mchanga wa bahari inamaanisha nchi. Ngoja tuende kwenye kitabu cha Isaya tukaangalia jinsi gani hawa jamaa. Isaya ya 47. Kwa hiyo Isaya 47 tutaanzia mstari wa kwanza, anakwambia haya, shuka keti mavumbini, ewe bikira binti Babeli. Anakwambia haya, shuka keti mavumbini, ewe bikira binti Babeli. Na kama tunavyojua Babeli inamaanisha Marekani. Anaposema bikira anamaanisha nini? Anaposema bikira tunamaanisha ni mwanamke ambaye hajaguswa. Unaona? Mwanamke ambaye haja experience life, ile maisha ambayo yako rough.
Mm.
Kupitiwa pitiwa na wanaume mbalimbali. Hiyo ilikuwa inamaanisha ina maana gani ukilinganisha na Marekani? Kwamba Marekani toka ianzishwe ni taifa pekee ambalo halijawahi kuvamiwa na nchi yoyote, halijawahi kuexperience home invasion, hawajawahi kuexperience kitu chochote.
Okay. Mm. Mm.
Wao wamekuwa wakiishi maisha mazuri tu kama superpower. Hiyo ndio maana ya bikira.
Mm.
Kwa kizungu wanakuambia they have never been touched. Kwa hiyo huku tunakoenda huko haitakuwa hivyo tena. Anakwambia ewe bikira binti Babeli, keti chini pasipo kiti cha enzi. Kwa hiyo watatolewa ile sehemu ya power waliopo, wataketi chini. Unaona kwenye mavumbi, unapoketi kwenye mavumbi inamaanisha uko katika hali ya nini? Confusion. Unaona, anakwambia wewe binti wa Kalidayo, maana hutaitwa tena mororo, mpenda anasa.
Mm. Mm.
Unaona, Marekani ndio taifa ambalo wanatengeneza anasa. Anakwambia toa mawe ya kusagia. Biblia ya Kiingereza inakwambia Biblia ya Kiingereza inakwambia, ngoja tuende tukasome na Kiingereza, maana Kiingereza ndio naposema kwa Kiswahili toa mawe ya kusagia. Anakwambia take a millstone.
Mm.
Anakwambia grind mill, toa jiwe la kusagia usage unga.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio inaenda kwa manabii.
Ambao wako Babeli, wamesambazwa katika pande kuu nne za dunia. Tunachokifanya ni tumetoa jiwe, tunasaga unga. Unaona? Anakwambia vua utaji wako, ondoa mavazi yako. Unaona, take a millstone and a grind mill. Unaposema unasema, ndio maana kwa wazungu kuna Kiingereza kunasema kuna kamsemo wanasemaga kwamba I am on my grind, kwamba niko nafanya kazi muda wote.
Mm.
Kwa hiyo hiyo sasa inaenda kwa manabii. Kila kukicha, usiku na mchana, tupo tuna grind, tunaiambia kwamba Babeli utaanguka.
Tufanye kazi. Mm.
Unaona?
Mm.
Yeah. Sasa tunachokifanya kwa Kiingereza sasa wanakuambia uncover thy locks, tunamfunua kwamba watu wanavyoiangalia Marekani wanadhani kwamba ni taifa fulani la dini.
Mm. La kitakatifu la Kikristo nalifunua.
Sasa sisi kila siku tunazidi kunini ku uncover. Unapomfunua mwanamke kwamba umemwona mwanamke ukadhani ah, mwanamke anaweza kawa wife material. Unapomfunua unaangalia. Unajua kibiblia kuna namna ya kumgundua mwanamke malaya.
Eh.
Wanakuaga na nani? Wanakuaga na nini? Tunasema cellulitis. Kwa na mapaja yanakuwa yana nini? Kwa mfano yale wanasemaga sijui michirizi.
Eh.
Ndio hiyo sasa.
Eh, sio.
Na mapaja yanakuwa yamefanya yameswell. Mtu ni mabonge mabonge.
Eh.
Huyo ndio malaya huyo. Kwa mfano kama zamani ukimsuspect mke wako ana cheat kwenye sheria,
Mm. Mm.
mnaenda kwa kuhani. Yes, anakataa, huna ushahidi.
Mm. Eh.
Ni kwa kuna nani, kuna dawa anampa mapaja yanavimba, anapata cellulitis. Ndio unajua kwamba huyu alikuwa ni malaya, kumbe ni huo ni ushahidi tosha, tuhitaji kuleta ushahidi mwingine.
Mm.
Kwa hiyo sasa kutoka kwenye sheria ndo tunakuja sasa kwenye nabii, unaelewa nini kinachoongelewa hapa.
Eh.
Kwa hiyo sasa watu wanadhani kwamba Marekani ni bikra, lakini sisi tunapoendelea kuongea tunamuexpose.
Mm.
Unaona? Watu watakuja kugundua kumbe aha, kumbe jamaa.
Kumbe ni kahaba.
Unaona sasa hivi watu wa sasa hivi wameshaanza kushtuka.
Mm.
Unaona? Naomba kumbe ni kahaba, grind mill and cover the rock, may make bare the leg, unamnyanyua ile skirt.
Mm.
Kwa mfano kuna mistari mingine inasema your skirt will be uncovered.
Mm.
Mbona ni Marekani hiyo? Anakwambia uncover the thigh, pass over the river. Tena hapa hapa anakwambia thy nakedness shall be uncovered. Kwamba uchi wake utafunuliwa, mataifa yote wataona.
Mm.
Kwa mfano kama juzi hapa siku ilitokea shida gani na China.
Mm.
China wakaanza kwenda kwenye listi ya matukio yote Marekani waliofanya.
Mm.
Unaona? Ndio maana sasa hivi Marekani akiongea kitu watu wasikilizi. Ndio tumefika kwenye huo unabii kwamba watu wameshagundua kwamba wewe ni mpumbavu. Unaona? Anakwambia thy shame shall be seen. Anakwambia I will take vengeance and I will not meet thee as a man. I will not meet thee as a man, kwamba sitakutana na wewe kama mtu.
Mm.
Ndio tuende huku. Kwambia. Sasa Kiswahili anakwambia uchi wako utafunuliwa, naam aibu yako itaonekana. Hapo amekuwa sawa. Nitalipa kisasi, simkubali mtu yeyote. Unaona, hiyo ni uongo. Huko anasema I will not meet thee as a man. Kwa hiyo anayeongea hapa anaongea ni Mungu kupitia mwanawe wa pekee. Ndio maana tunasema tunapotaja jina la Mungu tunasema Yahweh Bahashem.
Mm.
Tunamtaja Mungu kupitia mwanawe wa pekee.
Mm.
Kwa hiyo hapa anayeongea ni Yesu. Hapa anaongea na nani? Anaongea na Esau. Sababu Marekani si ndio ufalme wao.
Mm.
Marekani ndo mbingu yao.
Mm.
Kwenye ufalme huu, ufalme wa Esau, Marekani ndo mbingu yao. Kwa hiyo Yesu anamwambia Esau kwamba sitakutana na wewe kama mtu. Hiyo inamaanisha nini? Ukienda kwenye Genesis, Yesu alipokuja kama Isaka alikutana na Esau kama mtu.
Mm.
Atakapokutana naye mara ya pili hatakutana naye kama mtu, atakutana naye kama ni angelic force.
Mtu. Mm.
Sijui unaelewa hapo?
Uh-huh.
Ni concept ngumu kidogo. Yaani atakapokutana naye mara ya pili atakutana naye kama an angelic force.
Sio kama
Sio kama alipokuja kama Isaka tena.
walipokutana
Alipokutana kama Isaka si alimpa baraka, alipewa baraka na laana.
eh,
Kwa hiyo atakapokuja baadaye, yaani na hiyo ndio concept. Aliyempa mamlaka mzungu ni Yesu, na atakayekuja kumtoa kwenye madaraka ni Yesu mwenyewe.
mm.
Hapa duniani hakuna taifa la kuwatoa wazungu kwenye power.
Ni Yesu mwenyewe
Yesu mwenyewe aliyempa hayo mamlaka. Ndio maana anakuambia I will not meet you as a man.
zamani.
Ndio yule Yesu. Sasa ukienda tena kwenye Ufunuo wa Yohana 12, Yesu atakapokuja na Mikaeli kwenye ile vita, kama wewe kama sitakukutana na wewe kama mwanaume, kwamba sitakutana, hiyo inamaanisha kwamba sitakutana na wewe kwa nini?
Mm. Mhm.
Kwa nini? Kwa amani, nitakutana na wewe kwa shari.
Mm.
Ndio anamaanisha hivyo.
Sitakuwa na utu mbele yako.
Anaendelea hapo. Ngoja tuende kwenye Kiswahili. Turuke 5, anakuambia kaa kimya, ingia gizani. Unaposema ingia gizani inamaanisha sasa itafika sehemu Marekani nao watakuwa kama nchi tu, nchi yoyote. Hawatakuwa na ule uelewa wa juu kwamba wanaweza wakaenda kwenye vita na nchi fulani hata wasiue hata mtu mmoja. Utatoka huko, anakuambia e binti wa Kalidayo, maana hutaitwa tena malikia wa falme. Unaona? Nalikuwa nimekasirika na watu wangu, naliuitia unajisi urithi wangu, nikawatia mkononi mwako. Unaona Biblia ilivyo very very clear. Ndio maana kwenye sasa zangu nimesema kwamba Biblia, kila mtu anaamini katika Biblia, anaposti vifungu vifungu, lakini ukianza kuihubiri Biblia yenyewe hakuna mtu anaamini katika Biblia.
Yeah.
Mimi ndo nimekuja kugundua hivyo, hakuna mtu anaamini katika Biblia kwa kuelewa kwamba niisikilize Biblia alafu nielewe niamini.
Yote.
Kama vile unaposikiliza pathology kwamba hapa tumekubaliana sasa mwalimu, kwa sababu Biblia inapohubiriwa wewe utaweza ukawa unaelewa jamaa anamaanisha nini, lakini ukawa offended kwamba kwa nini unaongea mambo kama haya. Sababu mstari wa 6 unakwambia nalikuwa nimekasirika na watu wangu. Watu wake kina nani? Wana wa Israeli.
Kama watu wanavyoniambia eti ninamponda, mbona unamponda, unahubiri afu kwa kumponda Mungu.
Anakwambia naliutia unajisi urithi wangu ambao ni wana wa Israeli, nikawatia mkononi mwako, ambayo hiyo inaongelea utumwa. Unajua kuna mistari inayoongelea utumwa direct, kuna mstari mwingine inaongelea utumwa, kama huu nao unaongelea utumwa, lakini indirect.
Nikautia najisi
Anakwambia nikautia, anakwambia naliutia unajisi urithi wangu, nikawatia mkononi mwako.
ulisi wangu wako.
Unaona? Nakwambia wewe hukuwatendea rehema. Tulipoenda utumwani hakuna Esau hakushow mercy.
Hakuwa na huruma na sisi.
Au kuna mstari mmoja unasema the tender mercy of the wicked is cruel. Huruma ya Esau ndugu yangu ni anakuletea makemiko, hiyo ndio huruma yake. Unaona? Au ile inakwambia kwamba yeye ambaye hakuonyesha huruma na yeye hataonyeshewa huruma kwenye ufalme wa mbinguni. Sasa ndio hiyo sasa watareceive double.
Yeah.
Anakwambia wewe hakuwatendea rehema, uliwatia wazee nira yako nayo nzito sana, nira, kifungo, mnyororo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Anakwambia ukasema mimi nitakuwa bibi milele. Ukienda sasa kwenye Kiingereza 7 anakwambia and thou said I shall be a lady forever. Si sawa na wanawake tu.
Yeah.
Unadhani kwamba watakuwa wasichana muda wote. Ndio Marekani nayo hivyo, ukiongea
Akajua hatazeeka.
na mtu anakwambia kwamba
Kaambia wewe Marekani utadondoka, hawezi kuamini. Utadondoka.
kama ni Musa kabisa anaweza kuona hivi jamani chizi.
Marekani dondoke.
Kumbe haya mambo yapo kwenye Biblia. Yaani Mungu kashamaliza kila kitu.
Kama utadondoka.
Alijua kwamba kuna watu watafikiria kama wewe unaongelea kwamba hata unapokuwa hata kuna watu unamkuta yuko New York katikati, business zinaendelea, mji mkubwa, watu wote wanakuja kila siku, maisha yanaenda. Tena kabla ya corona, ilipotokea corona kidogo watu tukiongea ndio wanaanza kusikiliza.
Watu
Yeah?
kumbe kuna siku ingetoka, walikuwa hawajui kama kuna ugonjwa ambao ungetokea dunia nzima ingejifungia.
Hata kuna watu walikuwa wanahubiri miaka ya 90. Kipindi Marekani yani iko on top. Anakuambia kuna siku moja Marekani itaanguka na nyinyi wazungu mtaenda utumwani.
Yaani sisi twende utumwa
Kama wale jamaa
tumeuaboti wenyewe hapo, abortion of slavery.
watu waliokuwa wanahubiri walikuwa wameshikilia yale masaini yale makubwa. Wameonyesha hata pale kwangu nalo jinsi bomu la nyuklia linavyolipuka. Kwamba mtu anakuwa anasema, zile zamani alikuwa anahubiri ameshika mic, popote kule unasikia America will be destroyed via thermonuclear fire, unaonyesha pale. Hata wala nadhani haya majamaa.
Kwanza taifa gani linaweza likatengeneza nuclear zaidi ya sisi?
Kwanza tuanzie hapo. Hivi nyinyi kweli mnaweza kuwa wana wa Israeli? Nyinyi wapumbavu hivi? Ndio kwanza.
Tena miaka ya 90 ndio tulikuwa ndio at least hata sasa kipindi hicho tulikuwa tunaonekana wapumbavu kuliko.
Ila wanangu, hakuna watu walioteseka kama manabii hapa duniani. Hata wakina Yeremia ilikuwa hivyo hivyo. Nadhani kuna sasa hivi watu kwanza hawaelewi. Watu zamani Yeremia wakati anaandika kile kitabu chake hakuna mtu alikuwa anamchukulia serious. Kama sisi tu. Sasa wewe na wewe toa upumbavu wako hapa. Maana kipindi hicho naye alikuwa anatabiri kuhusiana na kuanguka kwa Yerusalemu, ambapo Yerusalemu ndo watu walikuwa wanaishi.
Watu wakawa wanamwambia wewe unaongea nini wewe?
Yerusalemu idondoke.
Wakamchukua wakamfunga kwenye gereza, wakamwambia sasa isipoanguka Yerusalemu tunakuua.
Mm.
Na kweli alikuja Nebukadneza, alichowafanyia hawakuamini. Ndio hivyo, yani wewe unakuwa nabii pale ulipo, yani tunapokuwa mbele ya tukio, wewe ndio unaitwa nabii sasa.
Mm.
Unaona? Yaani tunapokuwa mbele ya tukio, pale tunaposema kwamba sisi sasa vita ya tatu ya nyuklia itakuja. Kwanza tunapoanza tunakwambia dhiki kuu itakuja. Tutakuja kitu kingine. Nakwambiaje? Alama hii microchip hizi kompyuta ndogo itakuwa hiyo ndo alama ya mnyama na itakuwa itafanya iwe nini?
Mm.
Iwe mandatory. Kwanza tuanze hapo kwenye alama ya mnyama.
Mm.
Waliotutangulia walianza kuhubiri kipindi hicho hakuna internet.
Eh.
Just imagine unaambia kwamba wewe utakuja na kitu utawekewa ndani ya ngozi yako afu watacontrol. Zamani kipindi hicho wewe. Kwa hiyo hiyo moja kati ya nabii ambazo zilikuwa zinakutana na opposition kubwa ilikuwa na hiyo ya RFID chip.
Inawezekana. Mm.
Alafu ukienda ile alama ya mnyama imetajwa kwenye kitabu hiki.
Mm.
Hiyo inakuwa ngumu kumconvince mtu. Watu tunasemaga kwamba unatakiwa uestablish kitu kiwe cha ukweli unapokuwa na witness wawili au watatu.
Mm. Eh.
Na hivyo hivyo unapokuwa unafundisha kitu unatakiwa uwe na witness. Na witness ni nini? Precept.
Mm.
Unatakiwa uwe na mistari mingine kuanzia mitatu au minne ya kubaki ule mstari.
Mm.
Sasa hiyo ilikuwa haipo. Hiyo ni moja kati ya nabii ambazo zimefichwa sana. Hiyo alama ya mnyama. Mungu aliamua iwe hivyo. Kuna yani mpaka uende uwe deep sana ndio utaweza kuelewa. Mpaka yani uelewe kwamba kwanza kitu cha kwanza unatakiwa umuelewe Esau anatokea wapi ndio uweze kuelewa alama ya mnyama.
Mm.
Swala la Esau ni kwamba Esau anajua ataanguka. Unaona? Ni sawa na ile kwamba Biblia inakwambia the devil believe and he tremble.
Japo si whites wote wanajua wataanguka.
Wale wa juu tunaitaga maelite.
Eh.
Kuna nani hapa, ngoja nikwambie, nikufungulie. Mbona kuna masaini hapa tumetengeneza hayo wanahubiri. Sema mimi sitembeagi nayo. Najua elimu ya Afrika ni tofauti na Ulaya. Kwa hiyo Ulaya watu wanahubiriaga nayo masaini haya.
Mm.
Huyu mwalimu huyu. Hawa hapa.
Mhm.
Hawa hapa ndio majamaa. Sasa kuna watu wametengeneza nini? Onyesha hapo, wametengeneza sign ya hii kitu. Kuna familia ya kwanza inaitwa ya Lord Jacob Rothschild. Kuna hiyo Baron Jacob Rothschild, David Rockefeller, wakina Henry Kissinger, wakina. Ni familia kama 13 hivi ndio zinazo control dunia, sio serikali.
Mm. Eh.
Hawa hapa jamani ndio wanaelewa kwamba sisi ni wana wa Israeli, kwa sababu wao kilichotokea, unajua hapa duniani hakuna sehemu ambapo tuliishi bila historia, kwa sababu taifa pekee ambalo halijawahi kuanguka, halijawahi kwenda utumwani ni Esau. Kwa hiyo zile rekodi zote anazo.
Eh.
Kwa mfano wanakuambia kwamba pale Vatican kuna library moja ambayo hauruhusiwi kuingia, wamekeep rekodi zote mle.
Mm.
Kwa sababu wakati sisi tunaanguka wazungu si walikuwepo, waliandika rekodi, kwani wamezipeleka, wamechoma moto.
Mm.
Kwa hiyo hao ndio wame control information.
Mm.
Kwa hiyo hii tunaishi sasa hivi, tunaishi kwenye kitu kinaitwa information war. Watu hawaelewi mambo mengi kwa sababu ya information. Na ndio maana sasa kulikuwa kuna unabii wa internet. Kitu ambacho kimekuja kuwa expose wazungu ni internet.
Mm.
Unaona tulipofika kwenye age of internet, kila mtu anaongea, kwa hiyo ikawa ni rahisi wewe mpaka wewe unaanza kuiona picha hii hapa kabisa imekuwa compiled.
Yeah. Yeah. Mm.
Kwa hiyo hawa ndio wana control serikali zote hapa duniani, wamezifanya zikawa corporate.
Mhm.
Yaani kwamba wao hawa wanapoichukulia nchi ya Marekani wanaichukulia kama kampuni. Wanapoichukulia nchi ya Tanzania wanaichukulia kama kampuni.
Mm.
Ndio maana wewe wanaweza wakaleta decision zao kwa sababu hii ni kampuni, imeita corporate. Sisi hatuishi kama sovereign nation, tunaishi kama makampuni.
Mm. Na kampuni ya watu.
Makampuni ya watu, ma corporate. Watu twende kwenye Ayubu. Yaani Biblia ishamaliza kila kitu ndugu yangu. Ayubu 9. Ayubu 9:24 inakwambia dunia imetiwa mkononi mwa waovu. Ndo hawa hapa sasa.
Mhm.
Tunaoita kwa Kiingereza tunaita elite, ile top layer ya wazungu.
Eli. Mm.
Kwa hiyo hawa ndio tunaosikia tunasema the devil ndo hawa sasa, au the wicked Satan ndo hawa.
Mm.
Hii ndo physical manifestation ya shetani hapa duniani, ndo haya majamaa haya. Familia kama 13 hivi. Unaona? Wale top ndio sasa hivi wanapush haya manani, ndio si ndio wanaomiliki na makampuni ya chanjo, makampuni ya pharmaceutical industry.
Mm.
Unaona kama wewe ukifungua pharmacy tu ya milioni 10 unakuwa tajiri. Je, wao ambao wao ndio wanatengeneza madawa, wana formula zote za madawa. Kwa hiyo hawa ndio wanaamua wewe afya yako iweje.
Mm.
Wakiweka makemikali kwenye madawa, wakikupa madawa ya pressure, wewe utajuaje? Hauna maabara ya kulani kwenda kuangalia kwamba hii na nini nifedipine hii ina makemikali mengine.
Mm.
Na hao wanakuambia kwamba sijui wana TBS hapa. Hakuna TBS hapa. Hakuna TBS hapa. Vile vifaa unavyotumia kwenye TBS hawa ndio wanavitengeneza.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna namna. Yaani hakuna namna, yaani hakuna namna ambayo wewe utaweza kuchomoka. Unaona? Unaona hakuna namna ambayo wewe unaweza ukachomoka. Ngoja tuangalie hii hapa nyingine. Ngoja tuangalie Esau Edom. Siku hizi kwenye internet ukifanya tu Esau Edom yupo. Anatokea. Inaitwa the internet. Si haya hapa.
Mm.
Sisi ndio tuliweka hivi. Anakuambia the earth is given into the hand of the wicked. Hawa hapa sasa ndio wameonyeshwa vizuri na majina yao.
Mm. Mm.
Unaona kuna huyu John sijui nani tunaofahamu ni familia ya Rothschild na Rockefeller.
Mm.
Hawa akina Henry Kissinger si wamerudiwa hapa.
Mm.
Ndo hii. Na hili hapa anaitwa the Black Pope.
Mm.
Huyu hapa anaitwa Adolf Nicholas the Black Pope.
Mm.
Huyu hapa ndio anayelani Vatican, sio Papa. Na mtu anaitwa the Black Pope.
Yeah.
Wewe ingia tu internet ukaangalia the Black Pope. Kila kitu YouTube kipo. Hiyo ndio tunaitaga the unicorn horn, ndio YouTube, ndio internet. Imekuja ku expose hawa. Yaani kwamba internet, yaani kwa kitu chochote hapa kilichotengenezwa hapa duniani kimetengenezwa kwa ajili ya wateule.
Mm.
Internet haikutengenezwa watu wao wanaposti matako.
Mm.
Hiyo ni low level of thinking. Na internet imetengenezwa kwa sababu Esau, kwanza kitu cha kwanza Esau apush agenda zake. Kwa sababu agenda anazozipush Esau ni agenda za Mungu.
Mm.
Unaona sasa agenda anazozipush hawa jamaa ni agenda za Mungu.
Yeah.
Alafu mkono huo ni mkono wa kushoto wa Mungu. Mkono wa kulia wa Mungu unao expose kwa kutumia nini? Internet.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana tunaita information war. Hii ni vita kati ya Yakobo na Esau. Unaona ilianzia tumboni mpaka sasa hivi. Unaona? Sasa Esau ndio maana kuna ile kifungu cha Biblia kinakwambia kwamba the devil know and he tremble.
Mm.
Sasa unaposema the devil ndo hawa. Hawa jamaa wanajua kwamba sisi ni wana wa Mungu, wanajua mwisho umekaribia. Sasa watafanyaje? Ungekuwa wewe ungefanyaje? Na wanajua kwamba kwenye ufalme wa mbinguni watakuwa exterminated.
Hawana nafasi.
Sababu hawa wanaijua Biblia vizuri. Ungekuwa wewe ungefanyaje?
Mm.
Ungekuwa wewe ndo wao ungefanyaje? Sasa wakaamua, kwa sababu ukaenda kusoma kwenye kitabu cha Yeremia 16, Mungu aliwapa challenge. Moja kati ya challenge ambayo walipewa ni kwamba wakiweza kwamba ukiweza kusearch the heaven, kwamba ukiweza kuexplore the universe ukaitambua yote, Mungu aliwaahidi kwamba hapo ndipo ataikatilia mbali taifa la Israeli, au wakiweza kutambua vitu vyote vilivyoko baharini, au tu wakiweza kutambua kuna wana wa Israeli wangapi hapa duniani.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Ndio maana unaona wanaenda kwenye space. Unaona nani wakina Elon Musk wanaenda kwenye space ili wewe baadaye miaka 100 ijayo uje uende na wewe uka relax.
Mm.
Hamna kitu kama hicho. Ndio maana mimi watu nawaambia kwamba mzungu hawezi akafanya kitu kwa ajili ya faida yako. Internet nayo imetengenezwa kwa ajili ya wao. Hii internet imetengenezwa, sasa nitakuja sasa kwenye kitu kingine. Kitu kingine walichokuja nacho kwamba wewe unamwabudu Mungu.
Mm.
Sasa mimi nitakufanya uniabudu mimi. Kwa sababu Mungu tunasema Mungu ni mwenye haki.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo Esau naye anatembelea humo humo kwamba nikiwafanya wana wa Israeli wote wakaniabudu mimi, si Mungu hatakuja.
Mhm.
Kwa hiyo mimi sitakufa.
Yeah. Eh.
Unaona? Kwa hiyo wakaja na nini? Wakaja na microchip.
Mm.
Nikikuwekea microchip mimi nikaweza kukucontrol wewe.
Hautaweza kumwabudu Mungu
Utaweza kumwabudu mimi, utaniabudu mimi na Mungu hatakuja.
hata kuja.
Unaona sasa? Kwa hiyo hapo ndipo utaweza kuelewa kwa nini wanaleta microchip. Unaona?
Mm.
Unaona?
Kwa sababu wameshindwa kujua wana wa Israeli tupo wangapi huko ili watuue wote, na ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mm.
Hawezi wakatuua wote. Wamehamia sasa kwenye teknolojia. Kwa hiyo walitengeneza internet kwa ajili ya hili swala moja.
Mm.
Wala internet haijatengenezwa kwa ajili yako, sijui uje upost utengeneze hela internet. Hakuna, hiyo tu ni vitu vidogo vidogo ambavyo kwenye matawi ambayo, lakini lengo la internet ni uko total control. Wewe una biashara internet, ili uweze kuaccess biashara yako, weka microchip.
Mm. Eh.
Huyo ndio shetani sasa hapo. Yako deep vibaya mno haya majamaa. Lakini sasa sisi ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha Wakorinto anakuambia kwamba mambo haya hayakufunuliwa kwa wakubwa. Unaona? Yaani hiyo ni Biblia, yaani hiyo ni tuseme yani ni sasa hiyo ndio nasema yani ni knowledge katika level ya juu.
Mm.
Ambayo haya mambo hayakuweza kufunuliwa kwa maprofesa, tumefunuliwa sisi. Naelewa. Unaona? Mimi hawa wazungu mimi sijawahi hata kuwaona. Lakini najua mipango yao inaendaje. Ndio maana siku zote haya majamaa huwa yanakuwaga yako yana hasira sana na nani, na watu ambao wanahubiri neno, hususan manabii. Hapo sasa ndio inakuja concept ya kuwaua nyinyi.
Mm.
Unaona? Kwa sababu wanajua sisi hatuchukui microchip. Sasa tunawafanyaje nini? Tunawaua.
Mm.
Hapo ndipo dhiki kuu inakuja hapo.
Kwa sababu wengine wote tuna hakika watachukua.
Watachukua, sisi hatuchukui na wala hatuogopi kifo. Unaona? Sasa tunakuja sasa kwenye chanjo. Unaona? Tena leo nimepata muda mzuri wa kuelezea concept ya chanjo. Ndio mtu unapomwambia tu usichukue chanjo anakuwa haelewi nini kinaendelea.
Mm.
Kwenye chanjo mle ndani wazungu walifanya research. Kuna kitu kinaitwa unaitaga nini? Hata biology.
Mm.
Mzungu alipokuja akaleta akaanzisha medicine. Hiyo sio ilikuwa sio kwa ajili ya kurahisisha maisha ya watu.
Mm.
Hana huo muda.
Mm.
Mzungu akurahisishia maisha yako wewe ili iweje? Unaona? Masuala ya DNA manini. Walikuwa wanajaribu kustudy mwili wa mtu. Wewe unawezaje kuhaki mwili wa mtu? Yaani concept hapo inakuja, wanataka wahaki mwili wako.
Mm.
Wa access information zako. Na wewe information zako zinatunzwa wapi? Kwenye DNA.
Mm.
Ndio inakuja concept ya chanjo.
Mm.
Unaona? Wanatumia medical field kuweza kupata access ya wewe, kwa sababu namna yoyote, namna pekee ambayo wewe unaweza kutoa consent.
Mm.
Kwa mfano kuna ule msemo anakuambia kwamba unaweza kwa control watu kupitia fear.
Mm.
Ni kitu gani watu wanaogopa hapa duniani? Kifo.
Kifo.
Unaona? Ndio maana mambo ya medical field yakaja hapo. Hapa hii dunia yote tunaoishi huu ni utawala wa Esau. Sisi hapa hakuna kitu chochote ambacho ni basi tu. Kwanza udaktari haukuanzishwa kwa ajili yako. Kuna haya wanaita magenome, sijui majini pool.
Mm.
Yote hiyo ilikuwa ni research ya hiki kitu kimoja. Unaona? Ndio maana sasa unaenda kwenye nani? Biblia. Ndio maana sasa Biblia inaitwa Roho Mtakatifu.
Mm.
Nikiwa naongea hapa, nilipoongea hapa ningepata neno. Kuna fungu linaongelea haya mambo nayoongea.
Mm.
Ndio maana sasa ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wewe unaongea upumbavu, upumbavu. Nilipokuwa naongea ongea hapa naweza nikayabaki maneno yangu. Hii ni buku, ni kitabu cha Psalm 2 kuanzia 1, anakuambia why do the heathen rage, ndio mataifa. Kurage ni kufanya ghasia.
Mm.
Unaona, anakuambia ni the people imagine a vain thing. Wanafikiria nini maana ya vain kwa Kiswahili? Vitu visivyokuwa na maana.
Mm.
Unaona?
Gone to vain, yaani kimepotea tu.
Anakuambia the king of the earth, ndo haya sasa niyo kuonyesha. Tunaposema the king of the earth hatumuongelei Trump.
Mm.
Tunaongelea, tunaambia zaidi ya government. Unaona?
Mm.
Ndio maana kwenye Illuminati kuna lile kitu linaitwa pyramid.
Mm.
Ile pyramid inaonyesha power structure ya utawala wa Esau.
Mm.
Ukitoka shetani unakuja kwenye hizi 13 family.
Mm.
Hawa wao wana receive order direct kutoka kwa shetani.
Mm.
Shetani ana receive direct order kutoka kwa Mungu, anawapasia hawa, wanaambiwa cha kufanya. Mambo yote hayo wanaofanya hawafanyi wao wenyewe.
Mm.
Sijui ni akili wamefikiria, walipewa concept. Ndio maana hata unapokuja kwenye invention, kwa mfano wakina Newton, wakina nani, wale walikuwa wanapewa concept.
Kwa hiyo ni kama Mungu
Wewe huwezi ukakaa tu hapo kawote eti kwamba li rocket liruke, hamna.
anamtumia shetani kuwadanganya sasa.
Sasa hapo inakuja na teknolojia. Teknolojia wewe unaipataje na akili yako ni ndogo?
Mm.
Unaipata kutoka mkono wa kushoto.
Eh.
Ndio maana wanasayansi wengi walikuwa ni wachawi. Wewe huwezi ukakaa tu hapo kaanza kufikiria liepo limedondoka wapi. Watu waelewage haya mambo. Wale walifunuliwa haya mambo kutoka, ni kama vile manabii unapofunuliwa.
Mm.
Huku nako wale ndio manabii wao. Wanasayansi wakina Nikola Tesla.
Materialistic sasa wao.
Wakina Nikola Tesla, wakina nani, wao ndio wanafunuliwa huko. Unaona? Mahesabu mbalimbali tunawezaje kupeleka rocket. Na lengo la mzungu kurusha rocket ni kwa sababu ya vita ya mwisho ambayo atakuja kupigana na Hawashi.
Mm.
Kwa hiyo vitu vyote hapa duniani viko geared toward prophecy. Kila kitu hapa duniani ni tunasema kwamba ni the will of Yahweh Hashem Yahushai.
Mm.
Unaona, kila kitu hapa duniani ni mapenzi ya Mungu. Hapo sasa ndio ukimuelewa Mungu unakuja kujua kama Mungu ni mbaya, ni mbaya sana. Sasa yaani Mungu ni mbaya sana kijana. Anakwambia the ruler take counsel together, ndio haya mikutano sijui ma UN wa nini.
Mm.
Anakwambia against the Lord, kinyume na Mungu. Ndio hapo sasa wanasema kwamba tunawezaje kumshinda Mungu.
Mm.
Ndio maana tukule tulisema kwamba shetani anajua ana muda mchache.
Cha.
Kwa hiyo wao wanataka washindane na nabii.
Mm.
Kabla Yesu hajarudi au Yahawashi, hawa jamaa wote tuwe tumeshawawekea microchip. Ndio kuna kitu kinaitwa sasa the New World Order.
Wa. Mm.
Unaona, the New World Order.
Mm.
Unaona, kila mtu anatakiwa awe under total control.
Mhm.
Hiyo ndio njia pekee ambayo Esau anaweza kuishi kwa yeye alivyofikiria sasa.
Mhm.
Unaona, ndio maana Biblia inakwambia they imagine a vain thing. Anasema let us break their band asunder. Kwamba hapo kwamba anaposema Biblia inaposema let us break their band asunder, kwamba Esau yeye aliumbwa ili kuja kumtumikia Yakobo. Sasa anavunjaje
Mm.
hiyo tuseme hiyo nini, hiyo destiny yake anaivunjaje? Anaivunja kwa kuplot against taifa la Israeli. Ndio maana hapo sasa inakuja kwenye concept, ndio maana Esau tunamuita the Antichrist. Unaona? Ndio maana watu wengi nawaambia kwamba Antichrist sio mtu mmoja, Antichrist ni taifa la watu.
Mm.
Ukiongea tu hivyo huwezi ukaelewa mpaka uelewe upate breakdown. Unaona hii? Si ndio hii? Mtu unakuwaje mwekundu? Yaani, alafu mambo ya watu haya bwana, wazungu unajua walijiitaga kwamba wao ni weupe. Hiyo yote ni kutaka kukimbia identity yao. Sababu hapa duniani hakuna mtu anataka kuitwa Esau.
Mm.
Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kukimbia identity yao, ndio wakaja na majina mengi, mara white, mara nini. Sasa walipokuja manabii wa Mungu ameweza kumexpose, kitu rahisi sana kumjua Esau ni nani. Anakwambia let us break their band asunder and cast away their cord from us. Unapokuwa umemfunga kodi mtu au unapomfunga ng'ombe kodi, zile kodi unataka kutumikie.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo na Esau alitengenezwa awe mtumishi wetu, awe chini yetu. Baada ya hapo akishamaliza kazi yake anatupiliwa mbali. Sasa wanataka kubreak zile
Hizo kodi ya sana.
sasa ndio wanakuja na kitu kinaitwa the New World Order. Sasa tutakuja tuunganishe na chanjo sasa.
Mm.
Anakwambia he that sits in the heaven shall laugh and the Lord shall have them in derision. Inamaanisha kwamba haitafanikiwa. Unaona?
Mm.
Haitafanikiwa. Unaona? Anakwambia kwa hiyo hiyo ilikuwa inaishia hapo. Unaona? Kule kwenye chanjo sasa wazungu walipokuwa wana study genetic, unaona? Kwanza ni kwa nini wana wa Israeli wanakuwa na imani kuliko watu wengine wote?
Kwa sababu ya jinsi.
Kuna gene ambayo inaitwa the VMAT gene au the God gene.
Mm.
Unaona kuna vitu, kuna research nyingine hazijawa published kwenye sayansi. Yaani Esau anachokifanya kwenye sayansi anakupa vitu nusu.
Mm.
Unaona kuna kitu kinaitwa the VMAT gene au tunasema the God gene, ukigoogle hiyo ipo. Inaitwa the VMAT gene au the God gene.
Mm.
Sasa ile pale wanaenda kuitoa kwa kupitia chanjo.
Mm.
Kwa sababu the VMAT gene, kwa sababu kwa mfano wana wa Israeli na Waarabu ndio watu ambao wanaitagwa, tunasema kama watu wenye imani kali. Unaona Waarabu?
Mm. Yeah.
Kwa hivyo wewe unadhani Waarabu unaweza ukaenda kuwachoma microchip? Unaweza? Hauwezi. Sasa shetani, the devil, ndio maana anaitwa the devil and the deceiver, akaja mjanja. Mazungu ni majanja. Kwenye kitabu cha Ezekiel. Unaona sasa?
Mm.
Yaani ninapokuwa nasoma hapa, Roho Mtakatifu anakukumbusha.
Mm.
Achana na Wakristo wanakuambia kwamba sisi ndio tuna Roho Mtakatifu wa kweli, sio wale. Nakwambia hii ni Ezekiel ya 28, sio 18. Ezekiel ya 28 inamuongelea Esau tena. Ezekiel ya 28:3 anakuambia behold thou art wiser than Daniel. Huyu ni nani?
Huyu ni Esau.
Mm.
Nikamwambia Esau ana maarifa kuzidi yale maarifa ya Danieli. Sasa hivyo
Though is a wiser than Daniel.
kwamba ndio maana kwamba wanasema kwamba eti watu wasema mbona wazungu wana akili kuzidi sisi. Sasa wewe mtoto wewe wewe. Mtu wa yani mtu ambaye ana qualify kutaka kushindana na Mungu, at least awe na akili. Unaona? Sio hivi kizembezembe tu. Anakwambia kwenye Kiswahili, anakwambia tazama una hekima kuliko Danieli. Huyu ni nani?
Mm.
Esau. Kwa sababu hapa duniani hakuna mtu mwingine mwenye akili kuliko wazungu.
Mm.
Ni Esau. Unaona? Linajua, lina ujuzi. Unaona, lina ujuzi, linaelewa. Kwa mfano kama Balaam alipoenda kuwalaani wana wa Israeli akapewa maono, na wazungu ndio wanapewa maono hivyo hivyo. Hao watu wakubwa, sio hao wapumbavu pumbavu.
Mm. Mm.
Anakuambia hapana neno la siri watu wawezalo kuficha.
Mm.
Esau hakuna kitu ambacho hakijui hapa duniani. Sio, unaelewa? Kuanzia kwenye genetic, kwenye nini, kwenye sayansi tu anakuambia vitu vingine havijulikani, yenyewe yanajua.
Mm.
Vitu vingine havijulikani kivipi, yenyewe yanajua. Kuna vitu tu vya mbali ambavyo sasa hivi ukienda huko unaenda kwenye spiritual thing ambazo ndio hawawezi kujua. Mbona tuwe kujua kama kuna God gene kwenye mwili wako?
Mm.
Sasa hiyo wanapoingiza hiyo chanjo wanaenda kuisuppress hiyo God gene.
Hiyo God gene.
Kwa mfano hata matumizi ya fluoride kwenye mswaki.
Mm.
Sio kujuaga fluoride kwenye mswaki. Fluoride kwenye mswaki inaifanya nini? Inaifanya nini? Inaitwa pineal gland.
Mm.
Wanakuambia kwamba pineal gland hainaga kazi. Pineal gland ina kazi.
Ambayo
Pineal gland ya wana wa Israeli na watu wengine ina tofauti.
iko kwenye ubongo juu ya nini?
Ile pineal gland ina kazi. Ukienda huko ancient Egypt ile walikuwa wanaitumia kwa maarifa.
Mm.
Ile pineal gland ikiwa activated unapata spiritual power. Watu kwa mfano hata manabii walicho kwa ile ni pineal gland.
Ambao wenyewe ndo wanalita the third eye,
Ndio maana watu nawaambia kwamba hiyo ndo third eye. Watu wote ambao wanaweza kuona mambo clearly kama mimi ninavyoyaona, ile jicho la tatu lao linafanya kazi.
jicho la tatu. Mm.
Inakuwa activated na kuna relationship kati ya jicho la tatu na mwezi.
Mm.
Ndio maana kwa mwezi unasema kuna kubwa na kujaa kwa nini? Kwa bahari.
Mm.
Unaona? Mwezi una control your pineal gland.
Mm.
Hapo duniani kuna kitu kinacho hang tu ovyo ovyo.
Mm.
Unaona? Sasa wazungu walipokuja wakaweka fluoride kwenye nani? Kwenye miswaki na kwenye nini?
Yeah, dawa za meno.
Ila inaenda kuifanya pineal gland, wanasema ina calcify pineal gland.
Mm.
Kwa hiyo watu wanakuwa hawawezi kuona. Ndio maana sasa hivi watu wote wanatembea kama mambumbu.
Mm.
Hamna kitu. Unaona Esau alivyo mjanja?
Mm.
Yaani ile jamaa wewe liache kama lilivyo. Yaani ndio maana watu tunaojua wazungu walivyo tunawachukia. Tunapowachukia wazungu na watu wanao wanatuchukia. Kama kuna demu mmoja alisha kuniambia. Hapo bwana unaona jinsi nilivyokuwa nawachukia wazungu. Kipindi hicho sana ambacho sikuwa sijaelewaga.
Mm.
Unajua unapokuja hivi unaanza kujua haya mambo. Na unakuwa una post kuhusiana na wazungu na nini. Wala mimi siku hizi nishapungua. Nikizani labda watu watagundua na wao waelimike,
Kumbe the pineal gland.
kumbe hamna. Kwanza haya mambo kuyajua ni watu wachache wamepewa hiyo privilege, sio kila mtu. Hiyo ndio inaitwa the third eye.
Mm.
Unaona? Yaani hiyo the third eye haina haja kwamba wewe sijui uwe genius. Hiyo ikiwa activated tu wewe unakuwa genius moja kwa moja.
Mm.
Kama akina Abraham, kama genius wale.
Mm.
Sababu pineal gland zetu tofauti na mataifa mengine yote. Yaani kwamba wana wa Israeli wametengenezwa ni special katika kila kitu.
Mm.
Unaona? Special katika kila kitu. Ndio maana unaona kina Michael Jordan wanaruka. Unadhani hiyo ni mtu amefanya mazoezi? Hamna kitu kama hicho.
Mm.
Sisi ndio tulivyo hivyo. Unaona? Kwa hiyo hiyo wakakupa fluoride. Ile fluoride ya kwenye mswaki sawa inatibu meno sijui na nini, lakini ina mambo mengine.
Mm.
Inaingia huku juu. Unaona? Na yale manini wameleta yale matest yale ya COVID yale manaswarinjo swab.
Mm.
Ile inaenda moja kwa moja kule. Wakiweka makemiko pale inaenda moja kwa moja kule. Unaona? Kwa hiyo shetani amekuwa exposed. Yaani hana pa kujificha. Ndio hiyo unaambiwa kwamba your skirt will be uncovered.
Mm.
Unaona? Huyo sasa ndio tunaita Lucifer. Yaani yeye ana mwanga, anaona mambo. Yaani watu wengine wote wako gizani isipokuwa yeye. Ndio maana ya neno Lucifer. Jamaa yeye yuko gizani. Kwa hiyo yeye anaamua nyinyi mnaendaje. Kuna kama hawana kitu chochote wanaelewa.
Mm.
Na watu hapa. Sasa kwenye ile chanjo inatoa ile inaitwa the VMAT gene.
Mm.
Ndio maana nikakwambia chanjo ni ina suppress.
Inaenda suppress the female.
Kwa hiyo ile chanjo ni kitangulizi cha alama ya mnyama. Kwa hiyo wewe ukichukua chanjo utachukua na alama ya mnyama kwa sababu hauna resistance yoyote.
Mm. The God gene
Wakiapply unaweza kusema mimi sichukui kwa sababu una knowledge.
Mm.
Alafu mzungu ni mjanja sana. Anajua watu wengi wanajua kwamba alama ya mnyama ni nini. Unaona? Hata kama mtandaoni watu wanaongea, lakini ukipotea chanjo utakuwa unajua ni alama ya mnyama, lakini
God, the God gene iko suppressed, so imani hamna.
utapokea. Hadi Waarabu kule watapokea. Hawana kitu chochote cha kufanya. Watafanya nini? Eh? Mzungu mwache kama alivyo, brother. Look. Imefika dakika ngapi?
Baada ya dakika 5 fika lisali moja.
Anakwambia, behold, thou art wiser than Daniel, there is no secret that they can hide from thee. With thy wisdom and with thy understanding thou hast gotten thee riches. Limetajirika.
Kwa kutumia uelevu wake na maarifa yake.
Uelevu. Sasa huo uelevu tunarudi sasa kwenye Isaiah ya 47. Ndipo sasa tunarudi kwenye uchawi. Tulifika sehemu tukaacha. Kwa hiyo tunaenda huku tunarudi, tunaenda huku tunarudi. Ndio Biblia inatakiwa isomwe hivyo. Kwa hiyo tulishia kwenye 7, nakwambia, and thou said I shall be a lady forever, kwamba nitakuwa ni binti milele. Sitaanguka. Kwa sababu wazungu walipokuwa na knowledge, ile knowledge ambao wanao ambao sisi sasa hivi tumeijua, wakiwaangalia watu wote wako gizani wanasema haya hayawezi yakaja kuamka.
Hamna kitu.
Ndio maana sasa unakuja kwenye vitu kinaitwa secret society. Secret society na haya ma movie industry. Kwa movie, kwa nini wazungu wanakuonyesha direct kitu fulani kinachohusiana na Freemason? Walikuwa wana test ili kuona, je, ameamka? Ndio maana yake. Wanakuwekea kitu pale waone kwamba umeamka. Utareact vipi?
Baada ya kuamka.
Baada ya kuwa mmeamka. Anakwambia so that thou did not lay this thing to thy heart. Kwamba wao walikuwa wanajua tu watakuwa hivyo hivyo, wataendelea kutawala. Hawakufikiria hili jambo katika mioyo yao. Anakwambia neither did he remember the latter end of it. Therefore hear now this, those that had given to pleasure. Anakwambia wewe uliyepewa katika pleasure ni katika nini? Raha. Wewe unaishi katika raha. Tuende kwenye 47. Anakwambia sasa basi sikia haya, wewe upendaye anasa. Anakwambia ukae na kujiona salama, wewe usemaye moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Sitaketi mfano wa mjane. Anakwambia wala sitajua kufiwa na mtoto. Ndio maana wazungu wao wanakumbukaga sana ile September 11. Walikufa watu kadhaa tu, walalamikaga mpaka leo. Sisi kwenye utumwa walikufa watu mamilioni. Anakwambia lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja, siku moja. Kwa hiyo anguko la Marekani litakuja siku hii tu. Shangaa hakuna kitu tena hapa. Nakwambia kufiwa na watoto, ambayo hiyo ni vita tatu ya dunia, ujane. Hapo kwenye ujane, yale mataifa yote ambayo yako kwenye ni alai wake wote watamkimbia. Nakwambia atakupata kiasi kitimilifu. Uchawi wako ujapokuwa mwingi. Unaona? Ama jamani wachawi haya. Kwa nakwambia kwamba wazungu ni wachawi na imeandikwa kwenye Biblia. Anakwambia for the multitude of thy sorcerers.
Hiyo Isaya 47 hiyo.
Anakwambia ni for the great abundance of thy encroachment. Encroachment, ngoja tuangalie huko encroachment ni na uganga wako mwingi mno. Sasa encroachment ndio ile sasa. Encroachment ndio ile kwamba watu hata uongo, ninapokupiga uongo wewe ukawa kipofu, nimekuloga.
Ni uganga huo.
Kwa wazungu haya kuna nani sijui nilisema kwamba teknolojia ni uchawi. Mimi nilikuwa nimelielewa lakini sema nikaa kimya. Teknolojia ni uchawi. Sasa hivi mtu haoni kitu kingine tofauti na simu yake. Sio uganga huo?
Shalogwa.
Pono.
Umepumbazwa.
Umelogwa wewe. Addiction. Nini maana ya addiction? Uchawi, umekuwa enchanted.
Enketi.
Kuna neno la kizungu linasema umekuwa enchanted. You have been enchanted. Hata wewe unapotekwa na mwanamke kwa Kiingereza wanasemaje? You have been enchanted.
Umekamatwa.
Au wanasema you are under her spell. Ndio hivyo, kila mtu yupo kwenye spell ya mzungu. Unaona hizi pleasure, sijui unaenda bar, unaenda wapi, unaenda beach. Kwa mfano kama siku hizi YouTube unaona mwanaume mazima yako yanacheza video za TikTok na kama mwanamke eti yako.
Video za Galaxy hizo. Wanaziposti unagaga ni za Galaxy.
Uko na kama mwanamke. Kwa sababu watu hawaoni mbele ya hapo. Watu hawaoni mbele ya hapo. Kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi watu wanaona Bitcoin tu.
Yaani
Mbele ya Bitcoin haoni kitu chochote.
watu wanaona kwamba akishatafuta hela Nitaenjoy kama wazungu.
Unaona?
Yaani kwamba nitafute pesa niwe na pesa nyingi nitaenjoy kama wazungu.
Kabisa. Huko jamaa mmoja alikuwa anasema hivi hivi sijui mwaka 2030 atakuwa tajiri. Sema sawa, unaweza ukawa tajiri lakini je, ndani ya miaka miwili unajua kitatokea nini?
Eh.
Sababu sasa hivi tunaishi kwenye dunia ambayo mzee,
Hiyo Bitcoin yenyewe hata we control, ya ndio control hiyo Bitcoin.
Bitcoin nayo sasa ili wewe usiweze kuuza wala kununua, wakafanyaje?
Eh.
Kwa mfano labda wewe ungekuwa unamiliki dhahabu zako, wewe unamiliki ng'ombe wako, wewe unamiliki mashamba.
Eh. Na ziko
Unaona walivyowapiga vita watu wanaomiliki ng'ombe?
eh.
Hiyo ilikuwa ni vita, hiyo vita ilikuwa inatoka wapi? Kwa wazungu.
Eh, kwamba fugeni kisasa, si ng'ombe nyingi.
Sijui nini kidogo kidogo.
Fuge ng'ombe wawili watatu sijui.
Hiyo inaitwa ni gradualism, kwa sababu huwezi kumwambia tu mtu usifuge wa kisasa.
Sisi tunaletea ng'ombe wa maziwa ng'ombe mmoja anatoa lita 5. Sasa mtu anaona kwa nini nifuge ng'ombe watano wakati mmoja?
Alafu kuletee hindi linakuwa hivi.
Eh.
Sio kuona wapi hindi inakuwa hivi. Unaona? Kwa hiyo haya majamaa yalianza, kuna kitu kinaitwa gradualism.
Eh. Taratibu.
Kidogo kidogo.
No.
Hata hizi tunaita nini hizi? Tunaita mind control. Unapokuwa umekaa kwenye TV yako.
Eh.
Kwa kama mmoja wetu mwingine akikaa kwenye movie anaona huyu ndio maisha. Kama ni Steve, hamna mtu pale. Yaani Steve na movie wewe, yaani haone kitu kingine chochote. Mwambie hizo ni mind control.
Eh. Hawataki ufikirie kingine.
Mtu movie ndo kashaisha. Kwa mfano kama wa China hao ndio washamaliza kabisa na wazungu. Mchina afikirii kitu kingine chochote.
Eh.
Yaani wakishakaa pale ndo basi tena. Sasa mzungu wewe atawezaje kukufanya usinunue wala kuuza?
Eh.
Akaanza akatoa lili mane kwanza. Akakuletea makaratasi mdogo mdogo.
Eh.
Karatasi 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 nikashuka thamani. Sasa hivi anakuambia makaratasi hayafai, tuhamie kwenye Bitcoin.
Wakati makaratasi alileta yeye alisema bwana, hii biashara ya dhahabu si kwa chumvi.
Ukishahamia kwenye Bitcoin,
Ah, hii sio biashara.
hii sio biashara, mnapunjwa.
Disadvantage kibao zikaja
Unaona? Si ng'ombe nini wewe ng'ombe unanuka mavi ya. Ardhi sijui nini, akaleta sijui mambo ya ardhi, ardhi inamilikiwa na serikali, sijui alafu anakuambia tunaishi kwenye democracy. Democracy gani wewe? Kwa hiyo sasa ile hela,
Yaani kwamba serikali ikitaka kuja kuchukua ardhi yao hapo wanachukua, alafu wanakulipa hela ya jengo.
unaona sasa ile hela sasa, ile hela ya kidigitali inaenda hand in hand na mark of the beast.
Mm.
Kwa sababu wewe ili usiweze kuuza wala kununua unatakiwa usishike pesa.
Yeah.
Concept rahisi tu. Kwa hiyo sisi tunajua haya mambo yanaenda wapi.
Mm.
Kupitia rehema za Mungu, kwa sababu mimi sometimes huwa nakaaga najiulizaga, yani mimi kwanza maisha yangu mimi nilivyoishi. Yaani sikuelewa kwamba utakuja, yaani kuja kujua mambo yote haya. Yaani kwa sijui.
Mm.
Yaani katika watu ambao walikuwa wanaishi kiholela na mimi nilikuwepo.
Mm.
Hivi. Brother, kwa kweli unaposema sasa salvation ndio hii. Yaani mtu ambaye hata hukumtegemea kabisa, yaani kwamba watu, unajua mimi nilipokuaga zamani huko. Wakati nilipokuwa mdogo nilikuwa miongoni mwa watu watundu waliopitiliza.
Mm.
Unajua hapo MD ngapi hapo nilikuwa mtundu?
Mm.
Mimi nilikuwa mtundu, yani wale watu ambao tunasema yani. Mpaka kuna mama mmoja nakumbuka alikuja kumwambia mama kwamba huyu alikuwa ni mwanangu mimi, huyu ningemzika mzima mzima. I just imagine nilikuwa mtundu kiasi gani.
Mm.
Yaani achilia mbali sijui huku nilikofika hata shule tu.
Mm.
Kwanza mimi mama yangu hata ningekuwa mwalimu angelizika sana.
Yeah.
Kwamba huyu jamaa huyu
Wewe kwamba umetoka nyumbani huko huko mbali unasoma, naona afadhali mwache tu akaege huko huko.
yaani mimi nilikuwa mtundu sana. Sema hapa nilipokuja juu huku nilibadilika.
Mm.
Yaani yote ni mambo ya Mungu tu. Sasa hivi nimeshakuja nimejua na mambo ambayo mimi sikutegemea. Kwa mfano kama Afrika, tuseme Afrika nzima.
Mm.
Nikifuatilia mimi Afrika nzima anayejua Biblia kama ninavyoijua mimi, hawezi wakafika watu watano au wanne.
Mm. Mm.
Afrika ina watu wangapi? Bilioni ngapi?
Mm. Imefika lisali moja na dakika 4.
Sio tuende mbili tu. Tuende tuendelee.